Ndugu yangu.
Kama kaa. Shwari.
Niambia ndugu yangu.
Lete mpya bwana.
Safi.
Sasa, mara mzee kwema.
Yo. Ndio unaelekea hivi?
Mimi naelekea hivyo.
Kwanza tu basi.
Subiri kwanza mjomba. Huyu ni ndugu yangu bwana, anaendesha magari wote, huyu ni dereva wangu mkubwa sana.
Hao ndo dereva wako mkubwa.
Eh bwana mjomba, mimi dereva.
Da bwana, safi, shughuli imekuwa kama nzuri. Eh bwana, wewe unaweza kuendesha Isuzu jani?
Ah, mimi napiga yote. Sisi Nzujani, sijui Costa, DCM, Icha, Matata haya. Mimi dereva kitambo tu yani mzoefu.
Basi jambo limekuwa zuri, ndio watu niliokuwa nawatafuta. Hivyo sasa hivi ile Costa mayai inauzwa shilingi ngapi?
Costa Mai sasa hivi imesimama katika 50 60.
50 60. Da mjomba, wewe mwanangu mkweli, ungekuwa ungeweka ushungi wewe. Mjomba umetaja mule mule 50 60. Baridi bwana, mimi kuna sehemu naenda kuchukua milioni 250. Kwa hiyo hiyo hela sijui nafanyia kitu chochote. Nikishachukua hiyo pesa leo leo tunaenda showroom, tunachukua hiyo gari, kila kitu tunamaliza, unafuatilia mambo ya TLB, bima, insurance, yani motor vehicle, vitu vyote unavihangaikia mwenyewe na kupa mkoba, kesho gari inaingia barabarani.
Ah, basi Mungu akujalie ndugu yangu.
Acha kushukuru mpaka tupate gari.
Ah, sasa Mkojani, mbona unazidi kuchukua sura ngumu ndugu yangu kwenye hela hapo?
Sasa ndugu yangu, kati yao na wewe tukitaka tufuate ile haki, wewe ndo una sura ngumu kuliko hao. Wewe ningejua ningekubakisha toka kule au nikulipe hela yako.
Ah ah.
Acha mbwa kiboya bwana. Bwana mwanangu, twende tukachukue gari.
Ah, mimi nakwambia ndugu yangu vipi, unajua dunia imebadilika mshikaji wangu ya.
Hata kama dunia imebadilika, wewe mtoto wa dadangu hawezi kuniletea dhuluma bwana. Bwana twende, nisikizeni mimi ndo mwana hizo hela. Twende tukachukue kwanza.
Kweli unajua mjomba.
Shamba leo umejaa 18 zangu, naomba langu.
Unafikiri leo utapata muda wa kunipiga ndugu yangu? Hupati. Yaani ile hela yako wewe leo unapewa, shida kitu gani ndugu yangu? Unatakiwa usalimie wenzio.
Oya Mkojani, sitaki tantalila. Yaani wote tu kwangu wachumba watoto wadogo tu, naomba langu tu yaishe, mimi na wewe nijikatae, nifike zangu maskani. Nakuchana.
Wewe unafikiri leo unapata muda wa kufanya vurugu? Mimi nina hela leo. Wewe una debe gani?
Hujui mimi nakudai bei gani? Naomba 400,000 zangu baridi.
Shingapi? Lakini zako unapewa. Isipokuwa ninachokitaka nataka nikuonyeshe maajabu saba ya dunia. Dunia ina maajabu yake saba. Sasa bwana mkubwa, mimi nimebeti mkeka wangu umeshatiki milioni 250 huu hapa. Kwani milioni 250 kwenda 400,000 kuna kiasi gani bwana? Twende ukachukue pesa yako.
Oya Mkojani, mimi sitaki mapicha picha yako unaniletea. Au makaratasi yako mimi sitaki kuelewa kabisa. Naomba changu nijikatae. Naomba hela yangu nijikatae, nitakuletea vulumai. Naomba hela yangu Mkojani.
Kaka.
Wewe mimi kakako unanijua mimi wewe? Mimi kakako, unaokaka na mimi wewe? Tumezaliwa tumbo moja mimi na wewe. Nitakukili. Oya, naomba hela yangu.
Unasikia bro? Mimi huyu hapa namdai 100,000. Umeelewa bwana eh? Kwa hiyo kama namdai 100,000, kaniambia kwenda kuchukua milioni 250. Kwa hiyo wewe ndugu yangu mimi nilikuwa nakuomba tu utapata hela yako.
Oya, wewe mtu gani unaeleweshwa muda mrefu lakini kuelewa uelewe? Bwana sikilizeni bwana, upo kama punda milia, hutaki kuelewa amani, unataka vurugu vurugu. Sikilizeni basi neno, si mnataka kunipiga. Nipige unewe mimi mkeka na uchana.
Tulia tulia basi. Wewe vipi? Wewe mkeka mimi unanijua? Guantanamo. Nimeishi porini. Nishaishi na chui, simba, watoto wadogo tu. Hiyo naomba mkeka usiuchane, tia mfukoni tuondoke tukachukue hela.
Sasa wanangu, mimi ninachotaka kukijua ni masuala mazuri. Katika hii milioni 250, wewe hapo unahesabu milioni 50, wewe 50, mimi 50, 50, wewe hapo 50. Inakuwa ni 250 au vipi wanangu? Alafu kitu kingine, wewe mbali na mambo yako utemi utemi, una taaluma gani kwenye maisha yako?
Kuna maswali gani naulizana magumu? Mimi taaluma yangu beba vyuma. Mimi hata vyuma nakula mwenzio. Mimi nishaishi Guantanamo, nimeishi na machizi kibao. Nishaishi porini, mimi nishakaa sana, nishakula sana tembo. Nishakula sana chui, mende, hao watoto wadogo tu. Kwa hiyo mimi unavyoniletea mapicha picha, mimi hapa kazi yangu ya jimu na baridi kibampani haipigwi.
Sasa wewe bwana, kufungua gym kali shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka hapa maximum unaweza ukatoa hata milioni 15 baridi.
Mimi nataka tufungue milioni 30 alafu inakuwa ndani ya swimming pool.
Mbona unaleta mapicha picha wewe?
Mapicha picha gani? Sibishe, inawezekana kwenye hela. Kwenye hela inawezekana kabisa hiyo.
Sasa Mkojani?
Eti nasema wewe unaenda kutudhulumu hizo hela.
Unasemaje wewe Kishante?
Ah ah.
Wewe utabaki.
Kaka nimezungumza.
Bwana sema akanongoneza eti nasema huyu jamaa kajichora chora hela ndo zinaenda kupotea. Huyu abaki.
Kaka mimi nimekwambia tu
Paka nyau, nimesema hivi tutatue, twendeni kwa tukachukue hiyo hela.
Safi. Sasa nilikwambia wamekuja watu wana kauli zao. Sasa hivi Nagwa, mimi sitaki kutia mdomo. Mtu yoyote bro akileta mdomo nimekuruhusu piga.
Na mkanda mtu tatua njia hii hapa.
Kanda mwanangu. Piga mwanangu.
Mimi ndo wa mwisho kutoka.
Bro sasa safi sana. Wewe nini mwanangu wewe?
Usiniangalie nyinyi.
Shemeji, karibu.
Oya.
Umetoka, karibu shemeji.
Baridi bwana, vipi?
Safi.
Eh bwana, dada yako Sala yupo?
Dada Sala hapa hayupo, yupo kwa kakako.
Ah, kwa kaka yupo bwana, kule kuna heka heka zimetokea na hapa na pale, si unajua?
Hamna, dada Sala hayupo, si tunajua yuko kwa mume wake. Kwani kuna nini? Mama, mama, njoo. Naitwa.
Oh baba, karibu.
Eh, bi mkubwa. Ah, baridi tu, shikamoo.
Marahaba za kwako.
Ah, fresh tu.
Ah, pole na matatizo mwanangu.
Hamna bi mkubwa, sikonde.
Ah, pole sana.
Hamna. Unajua nini bi mkubwa?
Eh.
Si selo bwana, tushakuwa ugaigai wenyewe, selo kwetu ghetto tu.
Eh.
Eh, baridi na salama. Sema nini bi mkubwa?
Mm.
Nilikuwa namuulizia shemeji Sala.
Sala.
Eh.
Sala huku hajafika. Kwani vipi? Kwake hayupo?
Kwake bwana pale kuna ugaigai umetokea nini?
Mm.
Haipo sawa na mtu wake, kwa hiyo ameondoka tu. Kwa ghafla ile kugombana gombana ameondoka na mavitu vitu, sasa sijajua mimi nikajua labda atakuwa moja kwa moja akaja kwako.
Mm. Huku Sala hajafika kwa kweli.
Bi mkubwa, mimi naomba kitu kimoja.
Eh.
Unajua kakaangu mimi sio muongeaji sana, unalijua hilo.
Nalijua sana.
Bi mkubwa, hapa sisi tumeoa au sisi tumemchukua tu yule mwanamke?
Tena mmeoa kihalali kabisa, wala sio kusema mmemchukua. Mmeoa kabisa, ndoa ya halali.
Sasa kwa nini anatokea mambo jamani?
Sasa mi najua wapi mwanangu? Ah, yani labda sijui nikuulize wewe, kikubwa hasa kitu gani mpaka kikamfanya Sala akaondoka kwa mumewe?
Mimi nilikuwa kweusi huko, mimi nimekuja tu nimekuta ugaigai, ndio maana nakukuletea hizi tambala ili ulielewe. Sijui unanielewa vizuri bi mkubwa.
Ehe, mama, nimekumbuka. Kuna kijana mmoja anaitwa Bangala, ni Mluguru, anachora rangi. Yule kaka ni rafiki yake na dada. Yule ndo anayemharibia ndoa dada.
Ngala
Ndiyo, na ni Bangala.
Eh.
Sasa hivi hayuko pale kwenye saluni. Ukifika kwa mzee Mluguru pale barabarani hivi ndo amefungua saluni sasa hivi. Huyo ndo alikuwa rafiki yake na Sala. Huyo huyo. Mimi mwenyewe nishawahi kumchamba huyo Bangala. Simpendi kama nini, anaharibu ndoa ya dada.
we Mina, wewe Mina,
Ndiyo mama.
Bi mkubwa, bi mkubwa, Bangala eh.
Eh.
Baridi kocha saluni yake iko wapi?
Iko pale kwa mzee Chongo pale ndipo anapopakia rangi.
Ah, kwa mzee Chongo napajua bi mkubwa. Kwa nikamwangalia sana, naweza kashangaa hata shemeji yupo huko huko.
Eh.
we baba
Eh, huyo huyo.
Eh.
nisikilize kwanza, naomba
Nyinyi sikilizeni milio.
Shemeji huyo huyo ndo anayeharibu ndoa ya dada huyo huyo.
baba, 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 naomba nisikilize kwanza
Sikilizia milio.
Eh.
baba.
Mbea yule mama. Mina mbea yule anaharibu tu ndoa za watu. Mbea kama ni mimi mwenyewe nishawahi kwenda kumchamba.
Alafu wewe Sala, wewe huo mdomo wako huo muangalie, huu mbea utagombanishwa wewe, hujui kule anakokwenda utafanyaje yule eh?
Ah, mama hamna, amezidi, amezidi. Mama yule amezidi, ameharibu ndoa ya dada. Wewe unaona la?
Hata kama Sala usiropoke hivyo.
Mm. Mama mia.